Jamii.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja za kamati mbili ambazo ziko mezani. Hoja ya kamati ya afya na masuala ya ukimwi, lakini hoja ya kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii ambazo zimewasilishwa vizuri sana na wenye viti, ndugu yangu Mheshimiwa Elibariki Kingu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya afya, lakini pia mama yangu Fatuma Tofiki kwa kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya afya, amefanya kazi kubwa sana. Sisi wote tunashuhudia ambavyo watu wetu wameendelea kupunguziwa mwendo wa kupata huduma za afya, lakini dawa pamoja na vifaa tiba vimekuwa vikipatikana na huduma muhimu ambazo zilikuwa hazipatikani katika maeneo yetu sasa zinapatikana, ikiwemo mashine za MRI pamoja na ultrasound ambayo ilikuwa inapatikana mbali kutoka kwenye maeneo yetu. Na ili uweze kupata matibabu sahihi lazima kwanza upate vipimo. Eneo la vipimo lilikuwa ni changamoto, lakini kwa sasa maeneo mengi yanaenda vizuri na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya, dhamira yake ya kuhudumia Watanzania. Lakini kama haitoshi, tuna taasisi mbalimbali zinazohusika na mambo ya afya duniani zinamtambua katika jitihada zake na serikali yake. Leo tunaambiwa anapata tuzo hii kwa ajili ya kupunguza vifo vya mama na mtoto ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Tumetoka kwenye 500 mpaka 100, manake kazi ni kubwa imefanyika. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini nilikuwa nataka nichangie maeneo machache katika kuongeza ushauri wangu kwenye kamati. Nataka nipongeze kwenye kazi kubwa inayofanywa na MSD. MSD inafanya kazi kubwa sana, inasambaza dawa katika maeneo yetu ya vituo vya kutolea huduma. Tunaona magari yanavyozunguka katika maeneo ya vituo vyetu, katika vijiji vyetu, katika kata zetu na wilaya zetu. Kazi kubwa inafanyika na MSD katika kusambaza vifaa tiba pamoja na huduma zingine. Lakini kama ambavyo tunajua, mwenyekiti ameeleza changamoto kubwa ni mtaji. Hawana mtaji wa kutosha wenzetu MSD. Niombe sana, waliomba bilioni 561 ambao wamepatiwa bilioni 100 tu, ambayo kimsingi kwenye uwekezaji ni fedha kidogo sana. Kwa ombi langu nilikuwa naomba waangaliwe waongezee fedha hizi, kwa sababu wamelenga pia kwenda kuhakikisha kwamba kwenye zile viwanda vya kuzalisha dawa pharmaceutical ambacho kimsingi ambacho ni kiwanda kizuri, kikiwezeshwa kitazalisha fedha, dawa nyingi hapa nchini, tutaondokana na kuagiza dawa kutoka nje ya nchi. Maana yake zile fedha za kigeni zitatumika kwa kazi nyingine. Kwa hiyo niombe sana, na sisi tutauza nje ya nchi na tutapata fedha ya kigeni, tutaweza kununulia bidhaa mbalimbali tunazohitaji. Kwa hiyo niombe sana serikali ambayo pia ina share katika kiwanda kile cha Keko, niombe sana wawaangalie waweze kuwapatia fedha kwa ajili ya kufanya hayo. Lakini kama haitoshi, tumeona wamepandisha mapato kutoka bilioni 378 mpaka bilioni 553. Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Tunapongeza sana taasisi hii kwa kuweza kuongeza mapato, na tunampongeza mkurugenzi Mr. Mavere pamoja na management yake kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kusimamia MSD. Hongera sana, tunawapongeza sana kwa kazi nzuri. Lakini tunao wenzetu wa NHIF ambao wanasimamia swala la afya kwa wananchi, bima ya afya. Eneo hili Mheshimiwa Naibu Spika, tumeeleza kwamba kumekuja na mfumo huu wa afya, bima ya afya kwa wote. Ni kazi nzuri, lakini hawa wenzetu wa bima ya afya wakiwezeshwa wataweza kufanya kazi sana na swala hili la bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo niombe sana kwamba mifumo ya kusomana ya kudhibiti mapato iimarishwe kama ambavyo tumeona kwenye kamati imeelezwa. Ikifanyika vizuri yale wanayoyahitaji, vituo vikasomana, kutaondokana na ule ambao ulikuwa unafanyika kama watu wanafanya mambo ambayo hayako sawa, kupoteza mapato. Ni hiyo ndio inaweza likadhibitiwa vizuri na kufanya mfuko kuwa na uwezo wa kuwahudumia wananchi wetu na kuweza kuongeza uwezo mkubwa wa kuweza kuhudumia wananchi walio wengi. Kwenye eneo hili tumpongeze mkurugenzi ndugu dada yetu Irene pamoja na wenzake wote kwa kazi nzuri wanaofanya katika kuhakikisha kwamba wanaboresha mfuko huu. Lakini zaidi ni tumeona wamepandisha mapato kutoka bilioni 696 mpaka 756.
Mifumo ikisomana vizuri, tutaona namna ambavyo watapandisha zaidi kwenye eneo hili. Lakini mwisho kwenye eneo la mikopo, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo hii ilitolewa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kujiwezesha kiuchumi. Maeneo mengi huko nyuma tuliangalia mfuko wa kufanya vizuri sana, lakini kwa sasa tumekuja na mfumo mpya. Fedha hizi tunampongeza Mheshimiwa Rais kuruhusu wananchi kwenda kukopa tena katika fedha hizi. Kwa hiyo makundi haya ni matatu: wanawake, vijana pamoja na wenye ulemavu. Eneo hili Mheshimiwa Spika, wabunge wengine wamesema kwamba tumepeleka kwenye mabenki. Wananchi wengi hawajui mfumo vizuri wa kwenda kufuata fedha hizi. Niombe sana serikali iweke mfumo rahisi, wananchi wafikie na vikundi hivi viweze kuchukua zile fedha kwa ajili ya kujiwezesha kiuchumi. Lakini eneo hili Mheshimiwa Spika, kumekuwa na kilio cha wakina baba ambao nao wanatuambia kwamba 10% mbona haziwagusi? Kwa hiyo maeneo mengi wazee kule wanalalamika, wanasema na wao waguswe na hizi fedha, kwa sababu na wao ndio wanatunza familia. Kwa leo wakishazaa watoto vijana wakawaacha pale, manake wao wanaachwa, wanakuwa kama second hand. Kwa hiyo wazee wanasema nao waangaliwe mfuko wao uweze kupatikana. Kama hatuna mfuko wa kuwapa fedha bure, basi wapewe za mkopo ili waweze kuimarika, na kwa hakika wawe na sauti kwenye nyumba, kwa sababu wakina baba nao wanaona wameachwa nyuma sana. Kwa hiyo niombe serikali nayo iende kuangalia upya, na Mheshimiwa Rais anawapenda wazee ambao ni kweli ni kama wazee ni dawa, basi wawe na uwezo wa kiuchumi waweze kuzisimamia familia zao, wasiwe wanyonge, waondokane kwenye unyonge. Baada ya maneno haya, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, naomba asante sana kwa mchango huu.